Tunajua watu wengi wanafahamu timu nyingi, wanafahamu watu wengi, lakini leo finally tumekutana na yule timu, kijua timu nani. Fuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni timu gani ambayo tunaizungumzia hapa na ina mambo gani ndani yake, kwenye timu kuna nini, ilianzia wapi, tutajua kindakindaki. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kwanza awali ya yote ningetamani kwanza kujua wewe mwenyewe kwa majina unafahamika kama dada nani?
Nasma.
Wow, Nasma. Nasma, leo tumekutana ndani ya Bongotouch. Dhumuni letu ni kujua, tumekuwa tukikuona kwenye mambo tafrija mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo umekuwa yani vingi sana ni ukiwa na Zari the Boss Lady akiwa amefika Dar es Salaam na vitu vingine hivyo. Sasa tunataka kujua wewe ni real fans wa Zari au tu unapenda ile wengine unajua tu anafanya tu imradi kiki zile nini na vile.
Kwanza mimi yani sio tu, yani ni mtu ambaye ni zaidi, yani ni shabiki kindakindaki. Nikisema kwamba ni shabiki namaanisha yani ninafahamu vitu vingi kuhusu huyo mwanamke. Kwa hiyo yani ni shabiki yake, ni tuseme tushakuwa team, tukiwa team ni wanafamilia, kwa hiyo bado ni familia.
Okay, sawa. Natamani kujua pia wewe ni timu Zari, maana kuna timu zingine, let's say mimi naweza kusema ni timu labda let's say niseme na timu Vero kwamba namjua Vero ni Mtanzania na kadhalika, lakini wewe Zari ni mtu wa ni ya Uganda, afu wewe ni Mtanzania.
Ni OG, ni OG Uganda.
Hii timu ilianza anza vipi kwanza?
Mara kwanza nakumbuka namuona Zari ilikuwa ni kipindi fulani cha Spora cha zamani, kulikuwa kuna dada fulani alikuwa anakiendesha, sikumbuki, ila nakumbuka kilikuwa kile kipindi alijieleza vizuri sana. Kipindi hicho alikuwa na mahusiano na Eva Malemu. Kwa alijieleza vizuri, nikawa najaribu kufuatilia kwa sababu ni mpenzi pia wa kuwa nafuatilia interviews za mastaa wengi. Kwa hiyo nikawa najaribu kufuatilia huyu mwanamke katoka wapi, asili yake nini na nini, vitu vingi. Baadaye nikaja nikagundua huyu mwanamke ni mtu mpambanaji na anaeleweka. Yaani ukisema umfuatilie unamuelewa kwamba alianzia hapa akaenda hapa akaanza, unaelewa nini alichokifanya.
Well, umeniambia kwamba ulianza kumfahamu Zari ukifuatilia kwa kipindi, na si kwamba ulimjua Zari baada ya kuwa na mahusiano na DiamondPlatnumz.
Hapana. Yaani Diamond kafanya kutusogezea tu.
Sasa for the first time sasa umemwona Zari baada ya kuwa ametengana na Ivan, rest in peace. Sasa umemkuta sasa umejua kwamba Zari nao yuko na DiamondPlatnumz. Wewe ulifeel nini kwanza?
Kitu cha kwanza nilijua, kwanza at the first nilijua kabisa ukweli ni kiki. Unajua yule baba bwana, yule sio mtu wa kuaminika sana, ila ndio hivyo nilijua hii ni kitu ambacho kitapita labda. Lakini mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili nikasema hii kitu ni serious, mara ujauzito, mara watoto, nikasema okay, basi wameamua kwa familia. Nilipokea kawaida as fans, nilimsupport kwa sababu mimi nilikuwa upande wa Zari. Umeona? Popote alipokuwa sehemu sahihi, sehemu ambayo moyo wake unaona uko sehemu sahihi, mimi namsupport. As long as havunji mipaka, anaishi, anafuata takwimu zote. It's okay.
Moment. Kwa nini wewe unajiita Nasma? Hiyo Nasma haujaweka udambwi dambwi, labda let's say ukajiita Nasma the boss lady, na wewe kwa nini umejiita tu Nasma?
Hapana, nina jina hili alafu nina la Insta. Kwa hiyo Insta natumia Zari my lovely one. Kawaida Nasma. Kwa hiyo kiharisia mimi naitwa Nasma, lakini kwenye swala la timu naitwa Zari my lovely one.
Ukiwa kama timu Zari, yani unakuwa unapata kitu gani? Unakuta labda let's say Zari wanamsema vibaya, wanamtukana, akifanya hiki wanamtukana. Wewe una feel what kwanza?
Kibinadamu hakuna mtu anayependa kutukana kivyovyote. Lakini kitu kingine ninachoamini kwamba ili ushinde inabidi upitie vile ambavyo unatakiwa kuvipitia. Hakuna mtu anaweza akapita tu akasema yani katoka kule kaja tu yeye hajatukanwa, hajafanya nini, hajakashfiwa, hajapitia vizingiti vyovyote akajikuta yuko pale. Hapana. Yani ili Zari awe Zari, wale watu tunawahitaji sana sana sana. Yani tunawahitaji leo kesho. Kwa hiyo hata tukikuta wamekaa kimya wametulia, ila lazima tuwachokoze kwa sababu wale wanatufanya kweli tujue kwamba kumbe wanamfuatilia, wanamjua. Hivyo yani.
Umesema mnawapenda sana wale ambao watu wanawafuatilia. Kwa upande wengine inawapa kitu gani cha ziada kwanza? Umesema ndio unajua watu wanamfuatilia. Je, kwenye Kwenye tasnia yake au kwenye maisha yake, unahisi inamuongezea nini Zari au inakuongezea nini nyinyi mashabiki zake?
Kitu cha kwanza kitu kimoja anatakiwa atambue. Yaani kila wanachomtukana yule mama, tuseme mama, wanakosea. Yaani wanamkosea sana. Ni tofauti wanavyomuona. Yaani Zari wa mitandaoni na Zari halisi ambaye anaishi na watoto wake nyumbani kwake South Africa, Pretoria, ni tofauti na huyu mnayemuona kwenye mitandao. Akifika nyumbani ni tofauti na kwenye mitandao. Kwa hiyo matusi yote yanayomkuta Zari huwa hayaende, yani hayaweki pamoja na familia yake. Kwa hiyo yani akaunti zake sio nini inakuwa ni yeye na akaunti zake. Kwa hata watoto anapoingia mtandaoni kuta mama yao katukanwa, tayari watoto wake wanajua kabisa mama yetu ni mtu fulani, kwa hiyo wanaelewa tayari watoto wake ni watu wazima. Afu bahati nzuri dada yule kabarikiwa watoto. Watoto wake ni watu fulani waelewa sana. Sana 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 sana.
Sasa kwa mfano hiyo mnasema maisha ya mtandaoni na ya uhalisia wake ni tofauti. Je, Zari kama Zari, ikiwa wewe tunaona kwa mfano wewe na Asma tunaona ndo shabiki mkubwa zaidi. Unaweza kusema kama katika darasa wewe ni monitress, si ndio? Wa Team Zari. Je, Zari akiwa Tanzania let's say amekuja sasa, nyinyi mnakuta zile mnaandaa maua nini nini, inawagharimu kiasi gani? Na je, Zari anayapokea kwa kiasi, yani kwa hali gani maua yenu, zawadi zenu?
Kutugharimu ni siri yetu. Kutugharimu bado ni siri yetu, ila kiukweli ule ni upendo tu, ni sawa na mpenzi anavyompelekea mchumba labda kitu fulani, kitu fulani hivyo kama gift. Kwa hiyo afu bahati nzuri Zari anatuelewa. Kwa hiyo tunapompa, yani yeye mwenyewe anajua, ana appreciate kile kitu kwamba hichi kweli kimetoka kwa fans wangu, watu wangu wanaonisupport. Mwenyewe anajua ni Tanzania kuna watu na wananisupport usiku mchana. Kwa hiyo kitendo cha sisi kumpa zawadi, yani kinakuwa kinamfanya tu aendelee kuamini kwamba wako pamoja na sisi. Lakini bila zawadi anaweza akatupokea pia, ni fans wake, anatuamini.
Sawa. Kwa mara ya kwanza sasa uliposikia au ilipotokea Zari ameachana na ameachana na boyfriend wake, I mean diamondPlatnumz, nyinyi mlijisikiaje kwanza ile kusikia wameachana na ile maneno wanarushiana mipira maneno? Sasa Zari alikuwa na hizi posts, yani watu wanasema kama anamkejeli Diamond. Nyinyi kama mashabiki mlikuwa mnalichukuliaje hilo kitu?
Kiuhalisia kwanza hakuna aliyetegemea kama wale watu wataachana. Lakini unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo kama ile sababu ilitokea mpaka Zari akaamua kuandika ile posti, kuposti ua jeusi kuachana na Diamond, ilifikia sehemu akasema inatosha. Yaani mpaka mwanamke ambaye umezaa naye watoto wawili ikafika sehemu akaweka mahusiano yenu wazi kwamba yamefika mwisho. Amini kuna kitu kakichoka. Yaani kachoka kabisa. Na kiubinadamu lazima. Tena ngoja nikuweke sawa. Unajua hakuna kitu kinachouma au kinachoumiza kuwa na mahusiano ambayo kiupendo, yani kimoyoni wewe unaamini kwamba haya mahusiano yangu ni mimi, yani ni mimi peke yangu. Alafu inatokea unakuja kusikia habari zingine tofauti, yani sehemu nyingine unakuja unasikia mara mume wako kafanya hivi, mara hivi, mara hivi, ukimuuliza anakana, mara hivi, mara, yani unakuta mambo mengi yanatokea afu anakana. Mwisho wa siku unakuja kueleweka ukweli huwa hapa. Na ukweli bado anaukana, yani anakuwa hayuko yani transparent, hawi muwazi. Sasa inategemea. Kiukweli tulijisikia vibaya vibaya sana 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 kama timu Zari. Lakini unaambiwa kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Hakuna kitu kinachoendelea kama kikiwa kina vizingiti. Kwa mfano tuseme Zari. Zari ni mwanamke fulani aliyefika sehemu akasema basi kweli naamini kwamba yes, pale alikuwa ametosha. Yaani pale kweli katosha, kasaruti kiubinadamu.
Sawa. Na kwa nini wewe uliamua kuwa kwanza Team Zari let's say, wakati wewe ni Mtanzania na Tanzania kuna masocial celebrity ambao wanafanya vizuri sana, lakini wewe ukasema wow, mimi nimeamua niwe fans wa Zari na si msanii mwingine yoyote?
Kwanza Tanzania nina watu tunawashabikia. Yaani kwa mfano mimi nampenda Wema. Sawa? Nampenda Wema kikawaida tu, nampenda kama msanii, nampenda kama Mtanzania. Yaani nampenda tu kwa mambo mengi tu, lakini mtu ambaye unatakiwa katika maisha bwana, kuna kitu kinaitwa uchaguzi. Huwezi kupenda wote, uongo dhambi. Kuna mtu ambaye utampenda, kuna mtu ambaye una wish uwe kama yeye, kuna mtu ambaye unatamani awe upande wako, lakini ndio hivyo. Sasa kwa upande wa Tanzania wapo Wapo, siwezi kukataa, lakini wacha ibaki kuwa kwa Zari.
Kitendo cha Zari ile kujibishana na watu, yani unakuta kwa mfano Esma Platnumz wifi yake ambaye alikuwa, unakuta kuna events fulani alisema kwamba anamkubali Tanasha kwa sababu Tanasha ana ile ya mitandaoni kuonyesha nyumba kila kona nini, na Zari akajibu yale mapigo akaonyesha sasa kila kona nini, akaweka status.
Masuala ya mitandaoni.
Je, vitu kama vile nyinyi mafans, yani huwa vina, yani mkiviangalia na watu wanavyo reply comments, mna feel what?
Kwanza sikia, unaambiwa mchawi mpe mtoto akulelee. Ushanielewa? Mchawi mpe mtoto wako akulelee. Hiyo ndo komesha. Yaani hicho alichokifanya Zari ndio sahihi ambacho alitakiwa kukifanya, kwa sababu asingefanya bado angeonekana kamuheshimu, kamuogopa Esma. Esma anahitaji kujibiwa, yule sio kukaliwa kimya. Yaani ukimkalia kimya yule anajaa kichwa. Kwa asiyemfahamu labda anahisi anakosea Zari, ila mimi Esma haniumizi kichwa. Kuna vitu vingi sana navijua kuhusu nje yake. Kwa hiyo haniumizi kichwa, hanipi pressure, yaani ni mtu ambaye fata mkumbo, yule ni bendera, fata upepo. Kakake akihamia kusini yupo, kaskazini yupo. Yaani hana msimamo, kwamba angekuwa na msimamo nadhani unajua Esma ni mtu ambaye walikuwa karibu na Hamisa Mobeto. Lakini hebu angalia saizi. Hamisa Mobeto alivyobeba tu mimba akakata. Yaani amekuwa ni mtu ambaye kakake akienda kusini anaenda, akienda kaskazini, yani hana msimamo. Kwa sababu gani? Anatumia kigezo kwamba huyu ni ndugu yangu siwezi kumtupa. Okay, na sisi Zari ni fans wetu, hatuwezi kumwacha, ni kama familia yake. Sio ni kama, yani ni familia yake. Sababu